Sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live ambacho kinaangazia masuala mazima ya maendeleo ya wanawake, changamoto za wanawake, fursa pamoja na masuala yote ambayo yanahusu kumwendeleza mwanamke na mtoto wa kike. Sasa leo tuko hapa Jeshi la Polisi, tuko na Afande Leah ambapo tunataka kufahamu hizi swala zima tu la dawati la jinsia Tanzania. Tunajua matatizo mengi ambayo yamekuwa yakiwakuta wanafamilia, wawe wanawake wanaume, wamekuwa wanatumia dawati la jinsia. Lakini dawati la jinsia ni nini na shughuli zake hasa, tukitaka wewe ambaye unapitia changamoto hasa wanawake na watoto waweze kufika na kupata msaada zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana kutoka Wanawake Live na hawa niko na Aaron, lakini hapa tuko na Afande Leah. Afande Leah, karibu sana. Kwanza kabisa nakupa nafasi ujitambulishe vizuri sana. Inawezekana sijamaliza utambulisho wako.
Asante sana. Mimi naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Leah Mbunda kutokea kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Mimi ni mkuu wa dawati katika kanda ya Dar es Salaam.
Sawa, karibu sana. Kwa ufupi tu tunataka mdau wetu aweze kufahamu unapozungumzia dawati la jinsia kwa kifupi nini maana yake?
Dawati la jinsia ni kitengo kilichopo katika jeshi la polisi ambacho kinashughulikia masuala yote yanayohusu unyanyasaji, vitendo vya unyanyasaji wa jinsia na watoto. Ikiwa na maana kwamba jinsia zote, ya kike na ya kiume. Na hiki kitengo kimewekwa mahususi. Kilianzishwa mwaka 2009. Dawati la kwanza kabisa lilianzishwa pale Oysterbay. Kipindi hicho alikuweko Afande Mwema ambaye ndio alileta hilo wazo na tukaweza kufanikiwa kulianzisha hili dawati pale Oysterbay. Na kwa sasa hivi Tanzania nzima tuna karibuni madawati 420. Hii tunaposema sehemu ya dawati la jinsia, hiki ni kitengo ambacho ni eneo lililotengwa lenye usiri, lenye faragha, ambapo mhanga wa makosa ya jinsia anaweza akakaa faragha na wahudumu askari wanaohudumia kwenye dawati ile ambao wamepata mafunzo maalum ili aweze kusema mambo yake ya siri, kwa sababu vitendo vya unyanyasaji, vya ukatili vingi vina sura ya aibu. Kwa hiyo hapo awali ilikuwa kazi sana, mtu anafika kaunta zetu za kawaida, amepigwa lakini alibakwa. Anapofika akiangalia pale anaona atasemaje, anaishia kusema nimepigwa, lakini kubakwa anakuwa hajasema. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, jeshi la polisi ikaona iweke kitengo maalum ambacho kitawafanya hawa watu kwanza kiwe tofauti na jengo la polisi, na wahudumu wake wamepewa mafunzo maalum ya kuwahudumia wahanga hao kwa uhuru, kwa usiri, ili mtu aseme haraka. Pia ni kitengo ambacho kina harakisha mashauri yote ya vitendo vya unyanyasaji, kwa sababu hapo awali ilikuwa kana vitendo msukumo wake hata kwenye upelelezi mahakamani inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hivyo vyote vikasababisha kitengo hiki kufanya kuanzishwa.
Katika sherehe za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Waziri Mkuu alikuwa ndio mgeni rasmi na hotuba yake ilionyesha kwamba bado kuna changamoto na akatoa maelekezo kwamba dawati liongeze nguvu zaidi. Labda ni changamoto gani ambazo kwenye dawati zimekuwa zikitokea zaidi?
Kwa kweli tangu lilipoanzishwa hili dawati 2009 kumekuwa na mafanikio makubwa tu, kabla hatujazungumzia changamoto, kwa sababu moja ya kazi ya dawati ni kutoa elimu kwa wananchi. Tunasema vitendo vya unyanyasaji. Je, ni vitendo gani? Mwananchi anavijua? Tumekuwa katika mila na desturi ambazo zingine zina mwananchi anaamini kwamba hizi ni mila na desturi na sio kosa. Kumbe ukija kwenye sheria ni kosa la unyanyasaji. Mfano, kuna makabila ambayo ukimpiga mwanamke ni sehemu ya kumuonya, na hata mwanamke mwenyewe anakubali kwamba mimi naonywa, lakini kiuhalisia lile ni kosa la unyanyasaji. Unapompa mtu elimu kwamba hili ni kosa, hakuna mtu anayeruhusiwa kumpiga mwenzie.
Mtu anapata uelewa, anajua hili ni kosa, kwa hiyo ataacha. Kwa hiyo tumepata mfululizo mkubwa wa mashauri kuripotiwa na wapi walipoti. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema
Tangu dawati mafanikio yamekuwa makubwa. Watu wale ambao wameelewa wameacha kutenda matendo, wale ambao wameelewa matendo ni matendo gani ambayo ni ya unyanyasaji wameweza kuyaripoti na ni wapi wakaripoti. Hiyo elimu yote tumekuwa tukiitoa kwa wananchi kupitia redio, TV, kwenye mashule tunatembelea wanafunzi kuwaelewesha, kwenye mikutano ya serikali za mitaa. Basi elimu ile yote imesaidia sana. Sasa tukienda kwenye changamoto, kweli dawati tunakutana na changamoto ambazo zingine zinatoka kwa watendaji, zingine kwa wananchi wenyewe, zingine kwenye mazingira ya vitendea kazi. Lakini moja ya changamoto inayotusumbua sana ni kuto kupata ushirikiano na jamii. Unakuta kutokana na kazi zetu, tunapopata shauri tunalishughulikia kipolisi kama lina sura ya kijinai, mfano labda mtoto amebakwa, tutahakikisha kwamba kwanza tunampa huduma yule mhanga anapofika kituoni kwetu, tutaandika maelezo, tutampa PF3 kama inahitajika matibabu, kama inahitajika kwenda kwenye taasisi nyingine, mfano ustawi wa jamii, tunampeleka. Tukimaliza pale tunarudi sasa kwenye jalada letu kuhakikisha kwamba hatua za kisheria zinafuatwa kwa haraka, kwa kukamata mtuhumiwa, kukusanya vielelezo, mashahidi na hatimaye kulipeleka jalada mahakamani. Mpaka hapo huwa tunapata ushirikiano mzuri sana na jamii, la wazazi au walezi. Lakini inapokuwa sasa kesi iko mahakamani, unaona sasa ushirikiano unaanza kupungua, na ukifuatilia unakuta kwamba wazazi au walezi wanakaa na wale watuhumiwa, wanaamua kumaliza shauri. Wakimaliza shauri huwapati tena katika ushirikiano. Kesi inaweza kuwa mahakamani, tafuta mashahidi walishahama, hawapatikani. Yaani hiyo imekuwa changamoto sana. Kesi nyingi zinaripotiwa, tunapeleleza, sawa, hapo tunakuja tunapata tena chache zinazoenda mahakamani, lakini bado mahakamani tena zinazoisha zinakuwa chache, kwa sababu watu wanakaa wanamaliza hizo kesi, ukizingatia kwamba hukumu ya kesi hizi adhabu yake ni kali. Kwa hiyo mtu anaona kuliko akapate miaka 30 anatafuta kila njia. Kwa hiyo atawahadaa upande wa pili, kesi zinakuta nyingi hazifikii mafanikio tunayotegemea.
Changamoto nyingine unayoipata, unakuta pengine mtendewa ni mtoto ambaye hana makazi maalum. Unakuta watoto ambao wanakuwa kwenye mazingira hatarishi, anaweza kuwa ametendewa jambo lile, amebakwa, amelawitiwa. Tunapokea kesi sisi kama sisi tunafanya mambo yetu ya kipolisi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii. Lakini sasa unakuta kwenye mazingira mengine, labda Jumamosi au Jumapili, siku za weekend, wenzetu huwa hawafanyi kazi, unabaki na yule mtoto. Au wakati mwingine maeneo mengine ustawi wa jamii wako mbali, custody ya yule mtoto. Sasa mtoto atakaa wapi mpaka afuatilie shauri lake ili haki ije itendeke? Ni changamoto. Pia nasema kwamba katika makosa hayo hayo bado ile tabia ya mfumo dume kwamba katika familia wanaume ndio wanaomiliki kila kitu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine aliyetenda kosa ni mmoja wa wanafamilia, na hasa makosa haya unakuta yanatendeka ndani ya familia mengi. Pengine baba ndio kambaka mtoto, lakini baba ndio anayelisha ile familia. Kesi inapokuja polisi itakuja, itaripotiwa, baadaye wanafamilia wanakaa. Sasa mnataka baba akafungwe? Haiwezekani. Ile familia inarudi nyuma, kesi haiendelei. Hata mnapoenda kutafuta mnakuwa hamjawapata. Kitu kingine, changamoto tunayopata pamoja na elimu tunayoitoa, lakini kuna mila potofu. Unakuta kuna watu wameshikilia mila ambazo hawakubali kabisa kuachana nazo. Mfano ukeketaji. Huwezi amini, Dar es Salaam kuna tatizo hilo la ukeketaji. Kuna eneo Kitunda, kama umeshakusikia Kitunda, Kivule, kuna familia kule, kuna mila na desturi ambazo ya kukeketwa haikubali, hawakubali kabisa kuacha, na wanatumia mbinu mbali mbali. Nyinyi mkiwaendea upande huu na wenyewe wanaenda upande huu. Kuna kipindi walikuwa wanazichanganya na sikukuu aidha za kidini, ubatizo, kipaimara. Ni kweli kunakuwa na mtoto anapata kipaimara, nje watu wanaserebuka, lakini ndani watu wanakeketa. Kwa hiyo kugundua inakuwa kazi sana mpaka muwe na wasili wenu. Walipoona kwamba tumegundua, wakawa wengine wanakeketa mtoto bado mchanga, kamezaliwa tu wanakakeketa. Nayo kupitia wasili wetu tukawa tumeipata. Lakini nyingine ambayo hii nafikiri mwaka jana mwaka juzi, hiyo ndio wamegundua, kwa kuwa watoto wa kiume wao hawana pingamizi katika kwenda kufanyiwa tohara, basi kimila wanawachukua watoto wa kiume wanawavisha yale mashuka ya kuendea huko porini, kumbe mle ndani wanawachanganya na watoto wa kike. Kwa hiyo ukiona unajua kwamba hawa wanaenda kufanyiwa ehe. Kwa hiyo akienda huko mbele wanaenda kutekeleza azma zao. Kwa hiyo mila potofu na yenyewe imekuwa kikwazo, japo tunaendelea kuwaelimisha na baadhi wanaelewa lakini bado tatizo.
Okay, kuna swali?
Ndio. Yes. Nashukuru sana kwa muda wako. Kwanza mi nimefurahi kusikia kitu kwamba mnashirikiana na mnaenda kuongea na watoto shuleni, kwa sababu hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa masuala kama haya, kuanza kuongea na hawa watoto ambao ni vijana taifa la kesho, ni vijana wa sasa au wanaokua, ni muhimu sana. Swali ninalotaka kuuliza, sijui kama kuna mitandao au kuna network za hii dawati ambazo zinashirikiana na mashule au vyuo, kwamba kwa vitu vikitokea katika yale maeneo ambayo labda hajaripotiwa, nyinyi mnaweza mkawa mnapewa taarifa, kwa mfano mashuleni wapi, labda kitu mtoto kafanyiwa nyumbani, labda mwenzake amejua shuleni akaripoti. Je, kuna mitandao kama hiyo ambayo polisi pia inaitumia kujua hivyo vitendo? Na swala la pili labda kuongeza, umesema mafanikio mengi sana Yamepatikana tangu mwanzo 2009. Sijui kama unaweza kushare kama unazo takwimu ya labda kumekuwa na muongezeko wa kesi, watu wamejitokeza sana kuripoti, na mafanikio pia kwenye upande wa labda hukumu ambapo kabla 2009 labda zilikuwa chini. Labda ni hayo tu kwa sasa.
Tukianza kwamba na taarifa za watoto, labda niseme kwamba dawati la jinsia na watoto halifanyi kazi peke yake. Tuna wadau wengi tu ambao tunafanya nao kazi. Tuna mnyororo. Ule mnyororo umetusaidia sana na tumekuwa tunaunganishwa kwenye semina za pamoja kwa kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali au za kiserikali. Huwa tunakuwa na mikutano ya pamoja.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema
Mfano nikisema wadau ambao tunashirikiana nao kwa karibu sana, hasa kwa wanafunzi, walimu wakiwemo, mashule. Kwenye mashule kuna walimu ambao wao na wenyewe wameteuliwa kushughulikia masuala ya watoto, nidhamu za watoto na unyanyasaji. Kwa hiyo wale wanapogundua tatizo, wakiwahi wao kugundua tatizo, huwa wanakuja kwetu au wanatutaarifu kwamba jamani, kuna mtoto hapa, sisi ndio tumemgundua kwamba anafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo wanapogundua, wanapokuja, tunapokuwa nao na sisi hatufanyi kazi peke yetu. Ukichukulia sheria ya mtoto inamtaka sana afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo na sisi tunamshirikiana na afisa ustawi wa jamii, inakuwa timu ile pale. Kwa hiyo kila mmoja anafanya sehemu yake, lakini hatuishii hapo. Baada ya kuona kwamba yule mtoto labda amefanyiwa hivi vingine vya muda mrefu au mwingine vya muda mfupi, tunahakikisha kwamba tunampeleka hospitali. Kwa hiyo hospitali kule kuna madaktari ambao pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo na wenyewe watamhudumia mtoto, kumpa zile nani za haraka. Wakati sisi tunaendelea na kesi yetu, basi mtoto atakaa wapi? Ustawi wa jamii wanajua mtoto atakaa wapi. Kama ni kumrudisha nyumbani kwamba hakutendewa na familia, basi atarudishwa kwenye familia yake kwa kuwajulisha wazazi. Au kama ni familia ndio imehusika, basi ustawi wa jamii huwa wanatafuta sehemu ya kuweza kumweka ule mtoto. Lakini pia hiyo naizungumzia mashuleni, lakini watoto hawako mashuleni, wako nyumbani. Je, linapotokea tatizo nyumbani, sisi mfano tunapataje taarifa? Tunaweza tukapata taarifa aidha kwa mzazi mwenyewe akaliona lile tatizo akaja, lakini pia tunafanya kazi na serikali za mtaa, wenye viti wa serikali za mtaa, wale pia ni wadau wetu. Na hata tunapoenda kutoa elimu tunawaambia, mtoto ukifanyiwa hivi, kama nyumbani hamna mtu, shuleni hakuna shule, nenda kwa kiongozi wa serikali za mtaa.
Au kama sio serikali za mtaa, viongozi wa dini na wenyewe ni wadau wetu katika jamii wa kuibua vile vitu vya chini. Kwa hiyo hawa wote wakipata taarifa tunakuja kushirikiana, kila mmoja anafanya katika sehemu yake, lakini tunapata hizo taarifa kupitia hao wadau. Kuna ustawi wa jamii wenye moja kwa moja huwa wanapelekewa kama tunavyopelekewa sisi, basi na wenyewe tunashirikiana nao. Au pia tunapokwenda kwenye mikutano ile tunaacha namba zetu. Mtu yoyote akiliona lile tatizo, mwingine hataki, pengine jirani yake hataki kuna nini kuleta uhusiano mbaya, anatupigia simu, sisi tunalifuatilia moja kwa moja, tunaenda kumpata huyo mtoto na mazingira yake, na tunaendelea na huduma na kesi. Kuhusu takwimu, kwa kweli zile za kukusanya Tanzania nzima huwa kwa muda huu imekuwa kidogo sio rahisi, ila nitoshe kusema kwamba watu wameamka na wanalitumia dawati vizuri. Kwa nani tu ya miezi kama 8 au 9, Januari mpaka Agasti nafikiri, nilikuwa na baadhi ya kesi ambazo tumefanikiwa Dar es Salaam hapo, kama kesi 43 watu wamepata nani, wamefungwa vifungo vya maisha, vifungo miaka 30. Kwa hiyo mafanikio pia mahakamani tunayapata. Ila sasa takwimu ya nani nzima, hiyo inabidi niandae vizuri.
Ya Tanzania. Sawa, hamna shida. Vipindi vyetu ni endelevu.
Ndio.
Sawa, basi kwa kumalizia, labda kwa mtu ambaye labda ameshindwa, kama inatokea hata mara moja ameshindwa kusaidiwa kwenye dawati au labda kesi yake inashindwa kuendelea kwenye dawati, kuna njia zingine ambazo zipo ambazo huyu mtu anaweza kuzitumia au wanashauriwaga wafanye nini kama mtu anaona anakwama kwa njia moja au nyingine?
Haya madawati yako karibu kwenye kila kituo cha polisi na kina watendaji wake, na wale watendaji wako chini ya viongozi. Tukisemea kituo cha polisi mfano mkoani, labda ukienda Oysterbay, mkoa wa polisi Kinondoni, pale kuna dawati. Kwa hiyo mtu atakayeenda pale kwenye dawati akaona hakuridhika na alichokitendewa, bado pale pale kuna uongozi, kuna RPC, kuna OCD, kuna OCCID, basi anaweza akapeleka tatizo lake, kwa sababu bado zile ni kesi za jinai na ni kesi za polisi. Haina maana kwamba ni dawati tu zinafanya, na hawa askari wako chini ya viongozi wa polisi. Kwa hiyo anaweza kaenda pale kuelezea, au kama akiona kwamba pale nani, basi huwa tuna namba zetu, anaweza akapiga moja kwa sababu kanda maalum Dar es Salaam ndio in charge wa madawati yote ya mikoa ya kipolisi Ilala, Temeke na Kinondoni. Kwa hiyo akipiga kwetu huku kanda maalum, mfano kwenye namba yangu, huwa tunajaribu kuangalia tatizo liko wapi. Tunafanya mawasiliano yetu ya kipolisi, basi tatizo linatatuliwa. Badala ya kuridhika tu mimi nimeambiwa hivi basi ndio mwisho. Hapana. Unaweza kwenda kwa viongozi hao wa polisi.
Kwa hiyo wewe unaweza ukataja namba yako kwa wale walioko Dar.
Haina shida. Namba yangu mimi ni 0713 29 77 87.
Okay, sawa. Mi nafikiri tumepata taarifa muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji kuhusiana na dawati la jinsia, na kama na tumesikia hii Tanzania nzima madawati haya yapo, si ndio?
Haya madawati yako Tanzania nzima, kila kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo mwananchi anapopata tatizo asifikirie tu nilihudumiwa Dar es Salaam, labda saizi niko Singida hakuna dawati. Wote madawati yapo. Kuna madawati takribani 420 Tanzania nzima, na yana viongozi, yana wahudumu bila wasiwasi. Kwa hiyo labda tu wito wangu kwa wananchi kwamba waende wakatoe taarifa pale, na hasa pia kuwakumbusha kwamba dawati la jinsia na watoto, jinsia zote, wanaume wamekuwa na suasua, lakini sio kwamba hawapati haya madhila, wanapata, wananyanyaswa, lakini wamekuwa kidogo wagumu, labda kutokana na mila na desturi zetu kwamba mwanamume sasa anatakiwa ndio awe kichwa cha familia.
Alafu akienda kulalamika ataonekanaje? Basi wengi unakuta matokeo yake anaweza akatoa maamuzi ambayo si sahihi. Kwa hiyo tunawahimiza, tunawashauri watumie madawati wananchi wote.
Sawa sawa. Na kwa msisitizo umeshajibu, lakini najua hapa ndio sisi huwa pia tunapata simu nyingi sana. Ukimwambia mtu nenda dawati, anakwambia nimeshaenda, lakini hawajanihudumia vizuri. Nataka msisitizo huo ufanye kwamba ameenda kwa mhudumu wa kawaida hajaridhika, sisitiza aende wapi?
Kama nilivyosema, kama hajaridhishwa na yule aliyemhudumia, kwanza pale pale kwenye dawati kuna in charge. Dawati lolote lile lina in charge. Kwa hiyo kama aliyemhudumia hakuridhika naye, anaweza kuonana na in charge wa dawati wa eneo husika. Kama pale na hajaridhika tena, kuna viongozi, kuna mkuu wa polisi wa wilaya, kuna mkuu wa upelelezi wa wilaya, kuna mkuu wa upelelezi mkoa, kuna mkuu wa polisi, kamanda wa polisi mkoa. Kwa hiyo hawa wote wanaruhusiwa kumsikiliza. Kwa hiyo yeye asisite na asiridhike, kwa sababu nia yetu ni kutoa huduma sahihi. Kwa hiyo hatutaki mtu atoke na manunguniko. Kwa hiyo anapokwenda mbele lazima tu atapata ufumbuzi.
Kama Afande Leah alivyosema, usiridhike na usikate tamaa. Na ndio maana wale wengi ambao wanapiga simu zetu za Wanawake Live na haki za wanawake, mimi huwa nawaambia omba namba ya bosi. Kama umehudumiwa vibaya, hujaridhika, omba namba ya mkuu wa kituo au RPC, lazima atakusikiliza. Na kweli wale ambao huwa wananisikiliza huwa wanafanikiwa. Kwa hiyo niendelee tu kuwasisitiza kuzingatia haya tuliyozungumza. Sio tu kipindi, si tumetoka tumekuja kupata information ili ikusaidie. Tumekuwa tunadili sana na kesi nyingi za ukatili, unyanyasaji ambazo kimsingi serikali yetu imeweka madawati yaweze kutusaidia sisi wananchi. Kwa hiyo tulivyokuja kufanya hiki kipindi ni kwa sababu ya kukusaidia wewe na uwasikie wahusika ambao ndio wamekaa kwenye madawati, ndio wanayosimamia. Ulichosikia ndicho ambacho siku zote tumekuwa tunawasisitiza. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kuwa nasi Wanawake Live. Kama kuna lolote pia unaweza ukawasiliana nasi, lakini sisi pia ni wadau ambao tunashirikiana kwa karibu kabisa na serikali yetu na kuhakikisha kwamba hizi taarifa muhimu ambazo zipo kwa ajili ya kutusaidia zinaweza kuwafikia. Naitwa Joyce Kiria, nilikuwa na Aaron. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana kwa kuja kwenu, kwa sababu kama ulivyosema wewe ni mdau mkubwa.
Yeah. Ndio. Tutaendelea kuja.
Tuendelee kushirikiana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
WanawakeLive.